Lakini ni kweli ukibana kitu, ukitaka kufanikiwa lazima patakuwepo wengine wanaminywa kidogo. Kwani Ethiopia inayoongoza kwa 8.3, hamuwaoni wa Ethiopia wengine wanatoroka huko? Wengine wanaingia kwenye magari yenye kubeba vitunguu, wamekuwa vitunguu. Wapo. Kwa hiyo hii haizuii watu wengine kulalamika, na hasa ambao walikuwa wamezoea kupata hela za bure bure. Hela za bure hazitatoka. Huu ni ukweli, ni lazima ufanye kazi. Na hiyo ndio direction tunayotaka kuipeleka nchi yetu. Nchi hii ilikuwa ndio eneo la madawa ya kulevya. Watoto wetu tunaowazaa kila siku namkuta anatoa kamasi. Watoto wao wanao supply haya madawa, watoto wao hawatoi kamasi. Dar es Salaam kila siku ulikuwa unaenda watu unakuta wanatoa kamasi, lakini wanaohusika ni watu wakubwa tunao. Tukasema hakuna cha mkubwa, lazima tumwashike. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipojaribu kuzungumza kidogo, vita ikawa kubwa kwake. Hajasoma, hajafanya nini. Mimi hata hajui, lakini mradi anashika madawa ya kulevya, huyo ni msomi mzuri. Kwani wenye viti mlioko hapa wote mmesoma? Kwani halmashauri haziendi vizuri? Kwani hamkupata matokeo mazuri kwenye ripoti ya Control and Auditor General? Kwa sababu hata wasomi wengine wametuangusha. Kinachohitajika ni uzalendo na kuipenda Tanzania. Na huo ndio moyo tunaoutaka kujenga kwa Watanzania, uzalendo. Kwa hiyo tumeendelea kuwashughulikia na tunawashika kweli. Na tumeshawaambia wakishikwa kule, na narudia, ukishikwa una madawa ya kulevya, sheria za kule kule zitumike. Kama China wananyonga, wakunyonge huko huko. Kwa sababu wakiwaleta huku mimi naogopa kunyonga. Lakini ukishikwa huko ukanyongwa, thank you.